Kwanza nawapongeza kweli ile. Nimeona juzi inatangaza kwamba tuzo zitakuwa zinaruka katika vituo tofauti tofauti wamevitaja, na nikitazama kwa namna tu ya uandaaji naamini wameandaa katika namna iliyokuwa nzuri ambayo itasaidia sana muziki wa Tanzania. Kwa hiyo nawapongeza na nawatakia kila laheri. Unajua kwa nini nilisema nisingependa kushirikishwa? Kwa sababu tuzo zilisimamia katika namna ambayo haikuwa ina uhaki. Unajua mimi sitaki tuzo za unipe kwa sababu umenionea huruma, sitaki iwe hivyo. Napokosa ninyime, nisipostahili ninyime, napostahili nipe. Sasa sababu kuu ya tuzo zetu zilisimamaga, kuna figisu zilifanyika na mimi ndio nilofanyia hizo figisu, sio mtu mwingine shi. Waandaaji walioshiriki walikula matusi mtandaoni mpaka wakaanza kuomba msamaha kwa kufanywa figisu mimi na kamati ambayo ilipewa kusimamia tuzo. Kwa sababu mara nyingi inachotokea kamati inakuwa inataka ikuendeshe msanii. Yaani kama sikiza nikwambie, kama utafanya na jambo langu usiponifanyia sikupi tuzo. Ha, umri huu mimi siwezi kuishi maisha haya. Kwa hiyo kamati inapokuwa imekaa kiuhalali, hakuna mtu atakataa kushiriki. Yaani je, kamati imekaa kiuhalali? Sasa unajua investment kinakwambia, nimetoka kufanya nyimbo juzi, music video 190 something USD, zaidi ya milioni 600. Alafu mtu kisa pengine alikuwa na kidem chake, alikuwa demu wake ana birthday, Simbe, huwezi kuja kuimba kwenye birthday ya demu wangu hapa. Ha, ukakataka kwenye matuzo. Kwa hiyo akaiwa investment yako karibu ni milioni 600. That's where we tulipotoka ndo kulikuwa kwa hivyo.